Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima afya kabisa. Basi nikukaribisha katika kipindi pendwa Fahari ya Walio Wengi, na hii ni Nyota ya Mwanamke, mahali pekee ambapo tunakutana na kuweza kujadili mambo kadha wa kadha, ili hali tu tuweke dunia iwe mahali salama, kila mtu afurahie uhai wake na uwepo wake. Leo tutakuwa tuna mada ambayo inatambulika kwa nafasi ya mwanamke ni ipi katika kutatua migogoro katika jamii. Tunaona wanawake ni watu ambao wanahusika sana katika mambo mengi ya kijamii, lakini pia inapotokea pia migogoro, wao ni moja kati ya wahusika wakuu. Ili kujua haya na mengine mengi, basi ungana na mimi Eve Anthony Kazimoto, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Niko tayari na kina mama studio wamejaa tele kama kawaida. Habari za leo?
Njema.
Nzuri.
Kabisa.
Mnajionaje na hali?
Tuko salama
Tuko salama.
Familia zenu?
kabisa, hazijambo kabisa.
Hazijambo.
Ruksa mmepewa, mmeamua mmechukua madaraka tena.
Tumepewa ruksa kabisa.
Ruksa tumepewa.
Sio katata fulani saizi.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Nashukuru kama mmepata ruksa.
Ndio.
Naam, kama nilivyotambulisha mada yetu ya kuhusiana na mwanamke. Kwanza tunaposema mwanamke katika jamii ana nafasi gani na migogoro. Tunaposema migogoro tunamaanisha nini hasa? Migogoro ni ipi? Kwanza tutambue neno migogoro afu tujue nafasi ya mwanamke. Kwa haraka haraka yote yule ambaye anafahamu tu tunaposema migogoro ni kama ipi, na pengine kwenye jamii tunayo na tunaishi nayo.
Tunamtambua mwanamke kama migogoro tumeona kama ni kutoelewana, kupishanikana kwa mawasiliano, mazungumzo, changamoto fulani ambayo inaweza ikapelekea kusiwe na mfululizo wa amani ambayo inategemewa katika uhalisia. Kwa kunakuwa kuna nafasi mbili au tatu tofauti ambazo hazina mazungumzo yenye lugha moja.
Okay. Mengine?
Ni kama alivyokwisha kusema mwenzangu dada Winnie kwamba migogoro ni sio kwenye jamii, tunaanzia hata kwenye familia.
No.
Unaweza ukakuta ni kwenye familia, ni jamii pia, lakini sasa unakuta kuna mapishano, hakuna maelewano thabiti ambayo inasababisha hao watu wakaishi mazingira ya kuleta amani. Kwa hiyo unakuta tayari hapo kuna mgogoro. Sehemu yoyote ambapo hakuna amani, tayari kuna mgogoro ndani yake. Kwa hiyo sasa mwanamke ni rahisi sana kushiriki kama mwanafamilia, kama jamii ambayo iko ndani ya hiyo familia. Kwa sasa ukishaona labda kwenye familia au kwenye jamii husika unaoishi kuna mgogoro, kutokuelewana kupo, lazima utachukua hatua madhubuti kurejesha amani au kusababisha wale watu wapate kuelewana ili huo mgogoro usiwepo ndani yao.
Okay. Pengine tumeshakutana na migogoro ya aina hii na mingine mingi tu, lakini sasa sisi kama wanawake kupitia nafasi zetu tulizokuwa nazo tunashiriki vipi moja kwa moja katika utatuzi wa haya?
Asante dada hivi.
Ndio.
Migogoro, sisi wanawake katika kushiriki kwenye kuitatua migogoro, kwa namna moja ama nyingine mwanamke ndiye anahusika moja kwa moja, lakini wakati mwingine tunakosa zile fursa za ushirikishwaji wa moja kwa moja.
Na.
Lakini kila sehemu ambapo kuna mgogoro, akiwa mwanamke yupo, mgogoro unaweza ukatatuliwa kwa vizuri zaidi, kwa sababu mwanamke anabeba mambo mengi sana. Anabeba busara, anabeba heshima, anabeba upendo, hapendi kutumia nguvu pia kwenye baadhi ya utatuzi wa migogoro, tofauti na jinsia nyingine, tunaweza kusema wanaume.
Wanaume.
Ehe. Kwa hiyo sisi wanawake kwenye ushirikishwaji ndipo panakuwa kidogo na changamoto.
Kwa mfano?
Kwa mfano, tunaweza kusema mimi ni mwenyekiti wa kikundi fulani, makamu wangu ni mwanaume.
Na. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatokea mgogoro ambapo mimi kama mwenyekiti natakiwa nisimame kwa nafasi yangu, lakini makamu wangu akasema ili nitalifanya mimi kwa sababu mimi ni mwanaume.
Kaonekana kama mwanamke kwa tu ana nafasi yake lakini amenyimwa.
Ndio, ndio, ndio,
Kaminywa kinamna fulani kwa sababu ushazoea wanaume ndio Mwenye sauti.
Mwenye sauti.
Ndiyo.
Ehe, dada Genia.
Kwa sisi wanawake kama walivyosema wenzangu, hivi vitu vinafahamika. Jamii yetu bado ipo kwa kiasi, tunaanza kuchipuka, lakini bado kuna jamii inamfinya mwanamke. Yaani unaonekana kwa sababu ni mwanamke, unakuta hupewi nafasi. Lakini mwanamke ndio mtu wa kwanza kujenga familia. Na ukiona familia imesimama ni mwanamke. Ukiona familia imeyumba ni mwanamke. Kumbe basi hata wanaume hawawezi kusimama bila mwanamke kama hajasimama.
Maana Mungu na Biblia waliona mbali.
Ndio.
Si vyema mtu huyu aishi peke yake.
Yes, ni kweli kabisa.
Lazima apatie msaidizi.
Ndio kabisa.
Lakini tunaona katika maisha ya leo tunayoishi, sema sijui ni mambo ya teknolojia na utandawazi, mwanamke akipewa pia nafasi, baadhi yao wanageuka kuwa na watu hatari sana.
Sana.
Hii imekaje?
Labda mimi nasema mwanamke ni hatari kwa sababu wanawake huwa hatuogopi kuthubutu.
Okay.
Yaani nikisema nafanya, ninafanya kweli. Wewe una hata makanisani tulio wengi ni wanawake, kwenye jumuiya, kwenye vikoba, kwenye nini. Wanaume unakuta ni mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi wanawake tuna nguvu, mimi naona aliyotupa Mungu. Tukisema tunafanya na tunafanya kweli. Na tukisema tunafanikisha, tunafanikisha kweli. Kwa sababu ona hata kwenye familia, ukiona mtoto amefika chuo, kafika ni mwanamke kasimama.
Niambie mrembo.
Lakini pia nina na hii nafasi naongelezea alichosema dada Eugenia hapa. Anapopewa nafasi kwa mfano kwenye mifumo ya kiteknolojia au katika nyadhifa mbalimbali za uongozi labda wa kisiasa na kila kitu, mwanamke huwa anatembea na unyenyekevu wake, anatembea na uvumilivu wake, anatembea na kinywa chake chenye busara. Kwa popote atakapokuwa katika uthubutu wake, analinda ile heshima yake, analinda unyenyekevu wake, analinda amani yake. Kwa jambo lile lolote atalitatua katika mazingira ambayo yeye kwake yu salama, kwake yeye amesimamia nafasi ya mwanamke katika utaratibu. Katika unajua kuna watu wanafanya vitu kwa papara sana, kuna mtu anaamua ghafla. Lakini tukitambua akili ya mwanamke ambayo inaweza ikawaza mambo zaidi ya 10 kwa wakati mmoja.
Ananyonyesha, anapika,
Ananyonyesha, anapika, anaongea na simu hapo, anawaza baadaye nitapika nini baadaye, vyote kwa wakati mmoja.
anaongea na simu.
Kwa hata katika nyadhifa aliyokuwa nayo anawaza hadi kesho nini kitatokea. Akiingia leo anasema nimeshika nafasi hii, ninafanya kwa mamlaka haya, kwa utaratibu, na anaweza kutabiri au kufikiria kile kinachoweza kuja kutokea.
Una neno?
Nina neno. Yaani nikiangalia mwanamke toka zamani, yaani Mungu alitupendelea kwa namna ya pekee sana. Kuna nguvu fulani ambayo iko ndani yetu. Tukisoma hata huko kwenye vitabu tunaona jinsi ambavyo kuna mama mmoja anaitwa Abigaili.
Abigaili.
Alikuwa ni mtu mwenye busara na hekima. Aliweza kuthubutu kuingia kwa mfalme na akaweza kuongea naye tena, akajishusha akasema mume wangu ni mpumbavu. Kwa sasa unaona jinsi ambavyo, lakini hayo yote kutaka kumwokoa yule mume. Lakini kwa hiyo unakuta yani mwanamke ni mwenye nguvu. Ukiangalia tena huko tunamwona kuna mama mmoja anaitwa Debora. Ni mama ambaye alikuwa na nguvu ndani yake. Alithubutu kufanya mambo makubwa. Sasa tumezaliwa hivyo, tumekuwa hivyo sisi wanawake. Ukisoma kwenye Biblia ndo wamama wamejaa sana, wengi tu wenye nguvu, sema hawasikiki lakini wapo. Sasa tumezaliwa hivyo, hata sasa tuko hivyo. Kwa hiyo ukiangalia katika hata mazingira yetu ya kawaida tunavyoishi, tuna nguvu fulani ndani yetu ambayo Mungu alishatuumbia, yani tuko hivyo na tutoka tubadilike, isipokuwa kwa sababu ni sisi ambao watu wanapenda amani. Ndio maana tunashiriki asilimia kubwa katika kufanyaje, kutatua migogoro. Haijalishi tuko kwenye nyadhifa au ni mama wa kawaida. Kuna changamoto tu inatokea kwamba ujasiri, lakini unaweza ukakuta huyu mama labda kwenye jamii, huyu mama kagombana na huyu au huyu kagombana na familia yake, Mama unakuta, jamani, kwa nini mnafanya hivyo?
Mnyenyekevu.
Msifanye hivi, mnatiana aibu. Tayari anatafuta amani ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo tumeumbwa hivyo, hatupendi migogoro. Ndio maana unakuta hata sasa hivi unakuta labda migogoro inakuwa mingi kwenye familia au kwenye jamii au hususan kwenye maisha ya ndoa. Unakuta mama anaishia mpaka mtu anapoteza uhai, hawezi anaona kwamba nikitoka nikienda kwenye familia yangu watamchukulia huyu mume si mume mzuri. Kumbe anatayarisha maisha yake binafsi. Sasa kumbe unakuta ni mtu ambaye tunapenda amani. Mwanamke ni mtu ambaye anapenda amani, anaepusha matatizo, hata kama ni matatizo yeye atampa madhara yeye hapo sasa haelewi, anayavaa.
Anaepusha matatizo, anayavaa,
Kwa hiyo tumekuwa hivyo.
Una jamu. Kwa kifupi sana, dakika moja kwenda mapumziko, ehe.
Ehe, yaani unakuta mwanamke, mimi naweza kufanya kazi pamoja na mume wangu na tukawa tunatoka wote asubuhi, alafu tunarudi wote jioni, lakini tukifika pale nyumbani yeye atakuwa ananisubiri mimi sasa nini nifanye. Kwa hiyo mimi nitaandaa chakula, nitaandaa nguo za kesho, niwaandae watoto, nifanye kila kitu, na tumetenda wote asubuhi na tumerudi wote jioni.
Na mmekuja wote,
Lakini tukisha tena, yeye atakuwa mwepesi hata kukuuliza chakula bado mpaka saizi, watoto hawajala, watoto hawajala mpaka saizi.
ili hali mmekuja pamoja na mlikuwa mmeshinda pamoja.
Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni moja kati ya kitunza amani na mjenga familia ambaye unaona jamii yangu mimi sasa isiende vibaya, huwezi kujibu vibaya, unakuwa mpole.
Kwa mpole.
Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya utatuzi na ni moja pia ya kutengeneza kuweka hali inakaa sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke sisi tuna nafasi kubwa sana katika jamii.
Okay, hii ni Nyota ya Mwanamke, kipindi hewani kubwa zaidi. Leo tunamzungumzia mwanamke na nafasi katika jamii kuepusha migogoro. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Endelea kubaki na sisi.
Tuko huru, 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 huru kweli.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota Mwanamke, kipindi hewani, tumerejea tena kwa mara ya pili na ungu wetu ya mwisho, na kubwa zaidi leo tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika jamii kuweza kutatua migogoro. Tumeshaona kuna migogoro mingi sana katika jamii, lakini nani anakuwa mstari wa mbele kuyatatua? Mwanamke ameonekana ni mtu ambaye ana take risk, anaamua hata kuhatarisha uhai wake na kupoteza hata maisha yake, hata uhai wa familia yake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuleta amani, kwa sababu sisi ni wapenda amani sana, iko hivyo. Lakini tunazungumzia upande wa pili, kuna watu wako hawapendi amani. Wanataka saa zote kuna heka heka tu, hata ndani ya ndoa tunaona kuna wanawake wanapendwa, wanalindwa, wanapewa vitu vya thamani, lakini bado hii inakuwaje mtu haitaki amani kabisa?
Ndio.
Yani ni inakuwaje? Ni mtu amezaliwa na nature hiyo? Mungu kweli katika uumbaji kuna hili, sijui mtu shirikishane na nyie.
Nadhani pia inakuwa tunaona, nadhani pia tunakuwa tuna roho za ubinafsi.
Tunayaona. Okay.
Kuna muda tunakuwa tunatamani tupate sisi tu. Nature ya mtu kama huyo, asili yake, anakuwa anatamani kila kizuri kiwe chake, kila kitu apewe yeye, atapendwa na mumewe, atapendwa na jamii, bado tu ataona kuna tofauti. Tunaomzunguka tutasema huyu dada anapendwa, lakini yeye haoni kwa sababu kuna kiwango chake kulingana na tamaa yake ambacho anakiona hajakifikia.
Sasa yule mwenyewe anaweza akawa ni chanzo cha migogoro, na yeye mwenyewe bado anaona anaonewa. Yeye mwenyewe ameitafuta na yeye mwenyewe anaona anaonewa. Ndio yule utasikia kwamba hawanipendi, wananionea mimi, nifanye nini?
Wananionea,
Ndugu wa mume, najuta kuolewa na huyu, najuta wakati nyinyi
najuta kuolewa na huyu.
Alafu dada Winnie, kuna wakati mwingine mtu anaishi kwa wasiwasi pia.
mkizungumza
Mm.
Yes, kwamba yani yeye huwa kila anachokifanya anadhani kwamba kuna watu wanamtazama vibaya.
Mm.
Kabisa.
Umeona eh?
Mm.
Kwamba hajiamini yeye mwenyewe katika maisha yake jinsi alivyo. Kwa hiyo hiyo pia inamfanya mwanamke kuwa katika hali hiyo ya kuto kujiamini katika maisha, kwamba akiangalia hivi anaona kwa nini huyu amenitazama, labda wale walikuwa wakisema wakinizungumza mimi. Kwa hiyo anakuwa inaishi kwa wasiwasi.
Wasiwasi,
Mm. Lakini kingine unaweza ukakuta huyu mwanamke labda mazingira alivyolelewa, kwa malezi alivyokulia, kwa hiyo imemwathiri kiasi kwamba yani hata hajiamini.
malezi na makuzi yameshamwathiri.
Kwa hiyo sasa hata akipendwa na mume, akipendwa na jamii, akipendwa hata kazini, mnaweza mkaa wote kazini, lakini anahisi wenzie ni wabaya kwake, kumbe kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo sasa unakuta pengine malezi aliyolelewa yamempelekea kuwa hivyo, kwa hiyo imemwathiri kwa namna moja ama nyingine. Hiyo pia ni tatizo lingine.
Mimi nafikiri pia basi labda kutokana na unajua jinsi ulimwengu ulivyotanuka, sisi wanawake tunatakiwa tujifunze kuona yale madhara iwe shule kwetu, kwamba kumbe nikifanya hivi kwangu, wewe unaona nafanya sasa, lakini unapanda mbegu kwa mtoto wako, tuseme kwa mtoto wako wa kike.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile ulichonacho unakuta kinaendelea. Kumbe sasa mimi nilichojifunza, tunatakiwa tuuvue ule ukale, tuuvae utu wa sasa ili kumbadilisha mtoto wa kike. Nikiwa na maana, unajua mwanamke alikuwa ni mtu wa jikoni, mwanamke alikuwa hana sauti, lakini kizazi cha leo nikimbadilisha binti kwamba wewe mwanamke kwanza unatakiwa ujiamini. It means sasa ile hali itaendelea kwamba hata na wengi, na yeye atajiamini na mwingine atajiamini ili kumpatia mwanamke confidence. Hivyo.
Kuna mama mmoja niliwahi kumwona, tulikuwa kuna jambo fulani ambalo limemhusisha mumewe, akalitazama akaona na nafasi yangu.
Yeah.
Unajua wale watu wana mama, sikiliza sikiliza sikiliza. Yule mama akanyanyuka katoka, alipoona kinafasi kimetokea, kamwita mume wake, njoo baba pembeni, nasikia kuna jambo moja mbili tatu tete.
Kuna jambo tutete.
Akaliteta. Alivyorudi yule baba kwenye ile jamii, watu kimemkumba nini, kimemkumba nini? Wachache walitambua kwamba pembeni alikwenda kuzungumza na mama. Kwa kumbe kuna nafasi zingine tunaweza tukazitafuta sisi wenyewe na tukazitumia nyuma ya mtu na zikaleta maana, kwa sababu hatuongelei ingekuwaje lakini ingekuwaje, unajua ingekuwaje kama yule mama asingeitumia nafasi yake ya pembeni.
Mm. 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 Mm.
Kwa nguvu ya ziada thubutu.
Unafanya nguvu ya ziada, thubutu.
Wakati mwingine na sisi tuweke kile kierere chenye mafanikio,
Sio kielele cha kuharibu.
sio cha kuharibu tu.
Wakati umeona kuna tukija kwenye jamii tunazoishi leo hii, kuna baadhi ya wanawake ni wakatili sana
Ndio.
Ndio
sana,
Sana.
sana.
wamekuwa wakatili sana. Nini hasa kinapelekea ukatili huu kufanyika katika jamii? Na sisi wengine tunaona na tunasema bwana, hayanihusu, maadamu hajatoka na familia yangu basi hayanihusu.
Mi binafsi, yani kinachompelekea mtu kuwa kwenye hali ile mpaka anakuwa katili kiasi kile, sisi wanawake yani ni watu wazuri sana. Mwanamke ni mtu mzuri sana, na mwanamke akiwa mbaya anakuwa mbaya kweli
Sana.
Kweli kweli.
kweli. Yani mwanamke akisema anakuua na anakuua kweli, na akisema akikupenda na amekupenda kweli. Sasa unakuta yani hii hali inatokea tena, hususan sasa hivi, hasa sitaki kusemelea ni wote, sio wote wenye hali ya namna hiyo au wenye tabia ya namna hiyo, lakini asilimia kubwa matukio tunayoyasikia kila inapoitwa leo tunasikia wamama wa kambo, wamama wa kambo. Kwa nini kwa mama wa kambo? Kwa nini wasiwe wa baba wa kambo? Inakuwaje? Ina maana umempenda huyu mume, lakini sasa alivyokuoa si alikuambia ana watoto? Si umeridhia, si umekubaliana nayo, ndio maana umeingia kwenye hii ndoa. Kwa nini usipende? Waswahili wamesema ukipenda boga unapenda na ua lake.
Penda boga, penda na ua lake. Na ua lake.
Kwa nini unapenda boga lakini huo ulipendi?
Kabisa.
Na kwa nini tusemekane vibaya kwamba wamama wa kambo? Wapo wamama wa kambo, mimi na ushuhuda na wamama wa kambo nimewaona wako vizuri na wamepeleka watoto wao mbele kabisa, hao wa kambo hao. Kwa hiyo sasa unakuta yani mi ile pia unaweza ukakuta labda narudi kule kule kwenye malezi. Unakuta mtu amelelewa kwenye mazingira ya kikatili, imempelekea utu wake ule wa ndani kuharibika. Kwa hiyo dhamiri ile ambayo inakushuhudia kutenda yaliyo mazuri au mabaya imekufa. Maana dhamiri hii ndio inatusukuma kusema hapa nimekosea na hapa nimetenda kitu kilicho kizuri. Sasa ile dhamiri ikifa,
Kila kitu kimekufa ndani yako.
kila kitu kimekufa. Hususan kama sisi, yani unaweza ukakuta unasema nimetenda dhambi. Kinachokusukuma utubu ni nini? Ni ile dhamiri ya ndani iko hai.
Dhamira ya ndani.
Lakini kama dhamiri imekufa, basi unaona kila kitu kiko sawa. Na mtu dhamiri ya ndani hii ikifa, yani unaweza ukafanya kitu chochote kile kibaya, kumwekea mtu sumu ukaona ni kitu cha kawaida tu, kumuua mtu kutumia silaha yoyote ukaona ni kitu cha kawaida. Sasa ukija kurudi, huyu mtu kafanya hivi kwa sababu gani? Ukija kutafuta sababu, unakuta kuna mazingira fulani alipitia imemwathiri, kwa hiyo amekuwa na hali hiyo pasipo yeye kujitambua. Sasa ikija kuinuka, jamii wanashangaa, lakini ndivyo kumbe alivyokuwa huko mwanzo. Kwa hiyo mimi hiyo naona ni tatizo kubwa ambayo
Na tunazungumzia kuhusu cheo, madaraka, nafasi kwa mwanamke kumbadilisha kwa kitu cha ajabu cha tofauti, sio cha ajabu. Mungu ameumba vizuri, kwa muonekano wake wa nje ni mzuri, lakini amekuwa kitu cha tofauti.
Kwa swala la uongozi. Yaani unajua bado nasema kuna kitu Mungu alishaweka kwa mwanamke. Kwa sababu angalia hata mabibi zetu. Mabibi zetu walikuwa na busara fulani. Wanaishi mbali lakini hakosi unga ndani. Alikuwa hakosi nyama, kwa nyama walikuwa na namna yao kuzitengeneza,
Na choma kwenye moshi, kuna namna ya kuziweka kwenye moshi, wanazikata ndogo ndogo,
Wanazitunza.
Ndio.
zinawekwa kwenye moshi, kutundika kwenye moshi kama vile sisi tunahitaji
Uko ndani kwenye mgomba, kuna aina fulani
Yani ndio maana nasema yani mwanamke ana uongozi toka siku nyingi tu, ila yani ilikuwa hajaibuka kwenye jamii. Uongozi mimi nachukulia enzi za mabibi kwa sababu ilikuwa hakuna simu. Ilikuwa tu watoto wanakuta na wamefika. Umeona? Kwa hiyo yeye anaanza kuweka akiba, hajui atakuja saa ngapi na nini, lakini bado ataweka vitu, unga, mboga, kuni walikuwa zinakaa juu, hizo huwa hazishuki.
Jadari.
Nakumbuka? Kwa hiyo ina maana kiongozi, ukiwa kiongozi unatakiwa yani uanze kujiandaa. Ila tu walikuwa hawapewi nafasi ya kujitokeza, kwamba kwa sababu mwanamke alikuwa anadidimizwa. Kwa hiyo ilikuwa hata kuongea kwa watu anaongelea chini chini, lakini anaongea kitu ambacho kina mashiko, ambacho kingejenga, lakini anaogopa kuongea.
Cha maana.
Ilikuwa hawapati nafasi ya kusema.
Lakini tunashukuru miaka inavyozidi kwenda. Mchukulie hata Tulia Ackson jamani. Angalia anavyoliendesha lile bunge. Angalia Mama Samia.
Katikati ya wanaume wengi.
Angalia Mama Samia ni rais wa nchi. Na katika dunia nzima angalia ni wanawake wangapi. Yaani kuna vitu vingine sasa, yani ina maana tunazidi kuibuka na kwamba tunaweza.
Ndio kusema, lakini mwanamke huyu huyu akipewa pia nafasi anaweza pia akawa ni tofauti.
Lakini
Anaweza kumpa mwanamke nafasi kwa dhamira njema kwamba nampa nafasi ili angalau aweke mambo yakawa sawa, lakini akawa ndo mmoja kati ya watu hatari sana na kuvuruga hata amani yetu tunaitafuta.
ndio.
Ni kweli, ni
Ndio hicho
Ndio.
kweli.
ile mimi nachomtazama asilimia kubwa ninawahisi anakuwa na kidonda cha moyoni ambacho kilimfanya akitamani ile nafasi kwa muda mrefu bila yeye kuipata. Huyu ni mwanamke ambaye alitamani kwenye familia asikike, hakupewa nafasi. Huyu ni mwanamke ambao kwa mumewe alitamani asikike, hakupewa nafasi. Huyu ni mwanamke ambaye hata katika kikundi kidogo hakupewa nafasi. Anapopata ile nafasi anakosa mipaka, anajiachia kupitiliza. Sasa kwa mwamba inakuwa sasa nimetawala, sasa hakuna anayenipinga.
Kwa mwamba huyo
Sasa hapo vitakuja ubinafsi, itakuja tamaa, itakuja malezi kama alivyosema dada
Kulipiza kisasi.
na visasi.
Jasmine, visasi vyote anainuka navyo kwa wakati mmoja. Tena hasa pale ambapo katika kufikia ile nafasi Akakuta jamii ya nyuma yake haijaanza na kumwamini. Unajua kuna nafasi unapewa mwanamke, ukimwambia dada Jessica hapa tumekuteua kuwa fulani, halafu anasema wote hawa wameniteua, anaipokea ile nafasi. Lakini tumekuteua dada Jessica, ataweza? Ataweza?
Wanaibua na mabaya yako ya nyuma yote.
Sisi wenyewe.
Ehe, huyu umemtia uchungu, umemkumbusha mapito, akiinuka kwa kweli anakuwa anafanya maamuzi ambayo watu wanasema mbona amebadilika.
Tunamalizia dakika moja, tunamalizaje sasa? Nini kifanyike kuweza kuweka huyu mwanamke aendelee kuaminika kwenye jamii na kuwa mtu mzuri? Kwa kifupi sana.
Cha kwanza ambacho tunaweza kufanya ili kumfanya mwanamke aaminike katika jamii, cha kwanza ushirikishwaji uwe mzuri kutokea kwenye ngazi za jamii yetu, kwenye familia. Yaani kwenye familia ndiko kunakoanzia kumfanya mwanamke awe kiongozi, awe anaaminika na awe ana uwezo wa kufanya kitu. Pale ndani ya familia tunapolea watoto wetu sisi ambao wengine wamezaa watoto mchanganyiko, huwa tunawatenga watoto katika malezi kwamba huyu wa kiume, huyu wa kike. Kwa hiyo ndani ya familia ndiko kunakoanzia kuleta mabadiliko chanya kwenye kumfanya mwanamke naye kuwa kiongozi na kumfanya mwanamke kuwa mtatuzi wa migogoro na kushiriki shughuli zote za kijamii kama kawaida inavyohitajika kwa mwanaume.
Okay, mimi ni washukuru sana kina mama wazuri kwa kuweza kushiriki na sisi vizuri katika darasa huru la Nyota ya Mwanamke, mahali pekee ambapo tunaweza tukakaa tukazungumza mambo mazuri kama haya kwa umoja na kwa uzuri, japokuwa tulitamani kuzungumza mengi, muda umetukataa. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Niwashukuru sana, salamu zangu huko mtokako na kwa familia kwa ujumla.
Asante sana.
Asante.
Nawapenda sana wote.
Asante.
Asante.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke siku ya leo, ndivyo tunatia nanga hapa. Kubwa zaidi, endelea kuchukua nafasi yako na kusimama kama mwanamke. Kila mtu anapaswa kuamini kile alichokuwa nacho ndio kitu pekee ambacho anaweza akajivunia. Mwanamke anaweza kuwa mtu mzuri endapo mazingira akawa rafiki kwake, akapewa, akashirikishwa, akawa mtu mzuri, lakini pia pale anapoonekana kwamba anavurugwa naye anavurugika, anakuwa ni mtu hatari sana. Tuwapende tuliokuwa nao, tuwaamini, tuwape sapoti ili wao waweze pia kutimiza ndoto zao na kuweza kufanya dunia ikawa mahali pazuri pa sisi kuweza kuishi na kufurahia maisha. Na mimi ni Anthony Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha mambo yamekuwa mazuri kabisa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Asante na kwaheri kwa sasa.
Asante.
Asante.
Tushikamane mikono, tusonge.